Nani alisema huu ni mwaka wetu? Wewe, Diamond, Harmonize au nani? Nyosha sentence. Diamond iko wapi? Amefanya nini? Yaani kabla ya kumtagi kwanza Harmonize. Kwanza Harmonize mwache kwanza. Sio hapa tunamzungumza Diamond, si ndio? Au nakosea? Yaani kwa nini nyinyi mkizungumza kitu hamwezi kufanya jambo lenu bila kumkompea huyu mwamba? Kwa nini? Kila mwandishi naona Harmonize, Diamond, Diamond, Harmonize. Twende kwanza kwa Mwambino huku. Tuzo zipi, wapi zinafanyika, ni tuzo za aina gani, zinafanyika wapi, au sio bana, nani nani yumo, ili nikuletee madini hapa. Twende kazi pale.
Imejirudia tena ule msimu wa Harmonize huku Burna Boy huku na wasanii wengine, lakini Diamond amepenya tena katikati yao.
Kipengele cha Diamond kuna nani nani?
Yuko na wasanii wengi wakina Rema, wakina Burna Boy,
Kipengele cha Mwambino yuko nani na nani, yuko Diamond, yuko Rema, Burna Boy, Wizkid, au yuko Mondi, labda Ruga, nani Ruga, sijui akina nani sijui huko. Hivyo yani akina Kiss Daniel, yani Diamond kakaa na akina nani? Nataka kujua hapa. Hii wanasema na nini? Nome nini?
Dominique,
Wala amekaa na akina nani? Au sio bana? Kwa sababu kwani mara mwisho Diamond alienda kushiriki ilikuwa wapi? Marekani ile? Alikuwa na nani yule? Burna Boy amevaa nguo za Kimasai au nani yule?
Burna Boy,
Aliyevaa nguo za Kimasai nani?
Mondi,
Mondi. Ilikuwa tuzo nini zile?
zile zilikuwa Grammy.
Ah, sio kweli. Yaani Diamond amekuwa vitenge vya Grammy wapi na wapi? Ile BT babu. Si ndo Grammy nani? Si ndo Burna Boy anachukua P Diddy anamwambia mwanangu baridi yani fresh, au sio bana? Si ndo ile?
Bwana Mwijaku alicheka sana.
Aliyevaa nguo za Kimasai Mwambino hajawahi kukaa kwenye category yoyote ya Grammy duniani. Hamna. Kwanza hana huo ushawishi na hana huo mwito huo. Alikuwepo kwenye tuzo nini ya BET kama sikosei ile. Burna Boy akachukua, yeye akajifanya kutembea tembea, akapiga piga picha na wasanii wasanii, akatuletea ile nini ile. Hii gari ambayo kila siku ina gari, hii gari gani? Hii Rolls Royce.
Rolls Royce.
Kilomita 7800. Akaja kutuzima upepo. Umeelewa sijui? Kwa leo hii kama kuna nafasi nyingine, unajua kitendo cha Mwambino kupata nafasi kama hizi inaonyesha kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava umekuwa, lazima tuzungumze ukweli. Sawa. Lakini kupata never. Yaani kuwepo sawa, ila kupata usitegemee. Kwa nyimbo gani ya kwa Masava? Oya, watu na madude mwanangu Nigeria kwa rafiki yangu mpaka mengine kwenye makabati. Umeelewa sijui? Hajatoka bado. Yaani wewe umweke Burna Boy, umweke Davido, umweke Wizkid, umweke Diamond. Sio kweli. Ila uwepo wake tu amenusa upepo fresh. Kwangu mimi naona poa tu.
Ndio jaji ziko hapo kwamba kwa nini asikue Harmonize?
Kila kitu kuna time. Nisoma si unajua nyinyi mnataka kumpandisha Harmonize wa miaka 8 na msanii mwenye miaka 25. Sawa. Kwani Harmonize ametoka Wasafi muda gani? Mpaka sasa hivi sana miaka 8. Au nakosea? Kwa hesabu zangu za haraka haraka sana miaka 8 toka Wasafi. Au nakosea? Miaka 8? Yes, miaka miwili kajitafuta, kajipata, au sio bana? Mwaka wa kwanza, no, mwaka wa tatu albamu. Sawa bana, mwaka wa 4 albamu, mwaka wa 5 albamu, mwaka wa 6 albamu, mwaka wa 7 cool. Au sio bana? Ilikuwa albamu ya Kizimkazi ile. Hiyo tutaangalia jinsi gani uchaguzi unavyoenda. Tumetulia. Msanii gani toka mpate uhuru na albamu 5? Toka mpate uhuru wa Tanzania au marehemu Kambarage Nyerere katuletea uhuru kwenye hii nchi. Msanii gani ana albamu 5? Na kuuliza wewe Planta TV, afu umepotea kitambo, ulikuwa wapi ndugu yangu?
Tunajitafuta.
Sawa, turudi kwenye swali. Msanii gani ana albamu 5? Mwaka wa kwanza albamu, mwaka wa pili albamu, mwaka wa tatu albamu, mwaka wa nne albamu, mwaka wa tano albamu, mwaka wa sita albamu.
Watu wanasema haziendi sasa.
Albamu ipi haijaenda?
Si hizo?
Albamu ipi haijaenda nikuuliza wewe?
Zinaambaa tu hapa hapa, lengo ziende kimataifa.
Usitake kutukanwa matusi na mafansi. Albamu ipi ya Harmonize haijatembea? Albamu ya kwanza imevunja rekodi. Hiyo albamu ya kwanza inaitwaje ile? Afro nini? Afro East, yes? Yes, imevunja rekodi. Maana sijui imevunja rekodi Afrika Mashariki, albamu bora Afrika Mashariki na Kati ni ya nani? Sio Harmonize.
Ndio hiyo tu.
Sawa? Akaja kuchukua inaitwaje ile? Old School eh? Old School ni ndio? Si ndio? Beast Bongo ni albamu ya mwisho kabla Mama Kizimkazi, usianze balaa hapa. Nini Old School kama sikosei ile? Ikavunja rekodi. Sawa bana? Tukaja na nini? Made nini? Made for Us ile? Au nini hii albamu yake hii ambaye kuna majimbo ya Away au sio bana? Nini sijui Raha Jipe Mwenyewe au sio bana? Albamu gani? Made for Us kama sikosei. Yes. Naye ikavunja rekodi. Amekuja kutoa Visit Bongo. Hiyo Visit Bongo ninavyokuambia mpaka sasa hivi kuna nyimbo moja imepenya kimataifa na dunia inaitwa Sun Nigga. Unaelewa maana yake? Ametoa remix juzi Canada hapa.
Na I'm saying my friend, ndo nyimbo sasa hivi ambayo ina trend duniani na Afrika Mashariki na Kati na Magharibi, Asia na dunia mpaka sasa hivi. Naenda Clouds nakuelezea, sawa bana. Na yule mwamba mwenyewe ambaye yule nani cameraman yule ambaye wa ile goma anakuelezea, yule mwanadada anamuita nani yule? Mkameruni nani? Lebi nani? Lebianca sio Lebianca sio nani sio.
La Bianca.
Kuna madada wawili mule, mmoja South Africa, mmoja Mkameruni yule. Yes. Yule dada ana nyimbo yake moja inaitwa People. Umesoma sijui? Ile ngoma imekaa kwenye chart za Billboard duniani. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa sijui? Huyo Harmonize huyo. Sasa nyinyi mnaposema sijui mbona Harmonize sijui kufa. Tulieni. Au sio bana?
Sasa Dingano, watu wanachokijaji.
Subiri basi kwanza. Nini?
Watu wanachokijaji. Bosi
Hebu subiri kwanza nikuulize swali. Toka tupate uhuru, nani kaita tuzo kutoka Ulaya? Maana unauliza maswali kama mtoto mdogo.
Rayvanny.
Na nani?
Harmonize.
Huyu Mwambino amesha kupata tuzo Ulaya? Diamond kasha kupata tuzo Ulaya na kuuliza?
Sema ule mwaka nawaachia.
Mwaka gani Diamond amepata? Yaani Diamond toka aanze nyimbo kamwambie Mbagala, si ndio bwana wema wangu, mawazo, ameshawahi kupata tuzo kutoka bara Ulaya na kuuliza Planta PTV. No, Planta TV.
Alisema nawaachia mwaka wao vijana wake.
Anawaachia nani?
Vijana wake.
Yaani yeye amechoka mafanikio kwa sababu tuzo zake zote za Afrika. Zote sijui kuna tuzo sijui za sijui nini huko sijui nini sijui za nini Magic FM sijui kuna tuzo sijui ameenda mara mwisho ameenda na Davido sijui Rwanda pale sijui. Yaani ana vituzo vingi hadi kofia ya marehemu Magufuli ipo kwenye kabati lake. Moja nani moja ya tuzo. Sawa bana. Lakini Diamond toka tupate ule amepata tuzo Ulaya lini? Nakuuliza. Tuzo alizoleta hapa kutoka Ulaya ni Alikiba. Sawa bana. Unakumbuka Alikiba tuzo yake ilienda Nigeria? Akapewa Wizkid. Unakumbukumbu kwanza?
Kumbuka hiyo.
Alikiba akasema tuzo siwezi kuifuata Nigeria, hiji hapa hapa Tanzania itakuja vipi mtajua wenyewe. Wazungu wakapiga simu wakasema hiyo tuzo ni Alikiba, mpelekeni Tanzania, msete mambo yenu ajabu ajabu. Unajua nani aliingiza mkono pale? Mwambino. Alikuwa hataki Alikiba ile tuzo achukue. Umesoma? Akapiga figisu figisu, mwisho wa siku tuzo kutoka Ulaya imeenda hadi Nigeria. Yaani imepita hapa Tanzania, hii Afrika Mashariki ndege imepita mpaka Nigeria. Wazungu wakasema hiyo tuzo pelekeni wapi? Tanzania. Akaja kuchukua BET nani? Toka tupate uhuru wasanii wote Tanzania aleta BET ni nani?
Rayvanny.
Rayvanny. Diamond muda yuko wapi? Si kuna Rayvanny huyo huyo?
Yuko safi.
Na mpaka BET mwamba na Diamond kupiga nayo picha.
Alienda kumpokea kabisa.
Aenda kumpokea. Yeye akuitamani ile tuzo. Alipoanza kufanya kazi na ndoto zake manake ni kupata tuzo ya BET. BET Tanzania toka tupate uhuru hatuje kupata hiyo tuzo. Ameleta Rayvanny na Alikiba. Umeelewa? Harmonize ameenda kuchukua tuzo tatu Ulaya za dhahabu na crown, tukaja kumpokea pale Mwalimu Nyerere hadi Konde Gang. Uongo? Diamond kapata tuzo Ulaya wapi? Nakuuliza wewe. Kwa hiyo mnavyoanza kusema kwamba sijui Harmonize kwa nini hayupo kwenye hizi kategori sijui nini na nini, no. Umesoma? Harmonize ameenda kuzichukua tuzo Ulaya, tuzo tatu na moja ya nani? Ya Rayvanny. Unakumbuka?
Ndio.
Akamletea hapa. Kwa hiyo maana yake Harmonize amezoa tuzo nne, moja Rayvanny amezileta hapa. Sawa, Rayvanny ameleta tuzo ya BET. Diamond kapata tuzo ya BET na usanii wake wote na ukongo wake. Hivyo hivyo wanamnusa nusa tu, wanamweka hapa, anatoa toa pesa, niwekeni hapo, na anawekwa maji tu, avimbe vimbe, mwisho wa siku anapepea. Rayvanny hajaenda kwenye Grammy. Mara mwisho hapo. Hajaenda.
Kaenda.
Ndio msanii wa kwanza kushiriki, yani kushiriki tu yale matamasha akawepo na akapiga picha. Rayvanny kapiga picha na mamake Bana Boy, kapiga picha na yule mchekeshaji wa TikTok, au sawa? Kapiga picha na viumbe kibao tu. Rayvanny. Sawa bana. Diamond ameshawahi kupiga picha kwenye red carpet ya Grammy. Twende kwa mada, twende kwa point kabisa hapa tunataka.
Wanasema tuzo zao za Rayvanny pamoja na Harmonize hawakushindanishwa na wale nguri.
Harmonize amechukua tuzo Bana Boy yupo, Diamond mwenyewe yuko humo ndani, Wizkid yuko ndani, Davido yuko ndani. Mbona amechukua Single Again? Single Again bonge la dude. Yaani Single Again chukua hapa, chukua nyimbo ya Davido weka hapo, chukua Single Again weka hapo. Single Again mzungu anachukua tuzo.
Sasa mbona aliingizwa kwenye MTV?
Wapi?
MTV EMA?
MTV wapi? Aya, Diamond MTV imepita nyimbo gani? Unaijua?
Hawajasema bado.
Wewe unaijua. Sasa kama hujasema unaulizaje maswali ya ajabu ajabu? Nyimbo gani ya Diamond imepita huko kwenye category? Mara ya mwisho mradi hayo, afu mradi hayo naye sasa hivi anapotea kabisa media yake. Yaani sasa hivi haina mipango. Msikilize. Mara ya mwisho mradi hayo anasema Diamond nyimbo yake ipo kwenye chart za Billboard. Nyimbo ipi? Eti Komasava imepita kwenye channel za Billboard. Wewe unajua Billboard, Billboard gani? Tukasearch kabisa Billboard hii hapa. Yeye Mwambino yuko wapi? Tunaona tu akina Drake wanaume huko, au sio bana? Akina Jay-Z, akina nani? Tunaona kabisa ile, unajua zile Mimi sijamwona Mwambino, sijui aligoogle wapi, sitaki kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku muache kupelekane hewani wakati msanii wenu kashapepea muda. Diamond kwa sasa hivi hana upepo, hana nyota, hana nyimbo. Kama unamweka kwenye hizo sehemu kwa heshima kwa sababu za msingi sawa, lakini sasa hivi Diamond ana nyimbo gani ya kumpeleka kwenye hivyo vitu unavyoniambia wewe? Huko NTVM huko ana nyimbo ipi? Hiyo nyimbo yake Kikoba hiyo kwa watu wanne.